Neno la Mungu linasema kwamba kabla sijakuumba nalikujua, lakini kabla hujazaliwa nalikutakasa. Haleluya! Kutakasa maana yake ni kutengwa. Kwa hiyo unazaliwa ukiwa umetengwa kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo tunaona Yeremia kabisa kabla hajazaliwa ya mambo yake ya kuja kufanya duniani yalikuwa yameshaandaliwa. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho, hata wewe hapo ulipo haupo kwa bahati mbaya, lipo kusudi ambalo Mungu amekuumbia uje ulifanya hapa duniani. Sasa mimi maombi yangu nikawa namuuliza Mungu, hapa duniani nimekuja kufanyaje? Mbona naona mipango haieleweki? Nafanya hili linaenda kushoto, natenda hili naona linaenda kulia, hili linaenda kinyume nyume, hili linaenda mbele. Sasa mimi hapa nimekuja kufanyaje? Nataka uniambie jambo ambalo umenikusudia, alafu nilifanye hilo hilo. Nikamwambia mimi sitaki kupoteza muda Mungu hapa duniani, wala sitaki nipoteze muda kuishi kama hamna kusudi ambalo ni heri nife niondoke. Kwa hiyo nikawa nimemwambia Mungu, nataka uniambie mimi duniani hapa nimekuja kufanyaje. Bwana Mungu ananiambia ya kwamba nimekuchagua na nimekupaka mafuta. Kwa hiyo Mungu akaniambia ya kwamba mimi wewe mwanangu, ipo kazi maalum ambayo nataka uifanye, na lipo kusudi ambalo nimekuumbia nataka ulitende, na kwa sababu nimekutakasa na nimekutenga kwa ajili ya kazi hiyo, ninaachilia mafuta ndani yako. Utakapolifanya hilo jambo, utaona milango ikifunguka, utaona mambo yakienda sawa sawa. Nikamuuliza Mungu ni jambo gani? Wakati najiuliza Mungu ni jambo gani, nikaona mama ananipigia simu akaniambia, Joshua, sikia, wiki lijalo tunaenda kwenye mkutano Mkutani, tunaenda kwenye mkutano Mkutani. Ndio ndipo nikajua, kumbe Mungu ameniumba ili nihubiri Injili, niyatangaze matendo yako, ili nikuhubiri neno lako. Nikasema Yesu, sasa nimekuelewa, nachotaka ni mimi kutumika kuwa sawasawa na wewe, kuenenda sawasawa na wewe. Nikastiki hapo, nikatulia, nikasema okay. Kwa hiyo ndio maana kwenye kitabu cha Luka anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Yesu Kristo amenipaka mafuta ili kuwatangazia watu kufunguliwa kwao, kuwaganga waliovunjika mioyo. Kwa hiyo kazi ya mafuta, kazi yake kubwa ni kutangaza Injili, kuhubiri habari njema. Lakini haya mafuta kazi yake ni kuwafungua waliofungwa, kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia wale mateka huru wao. Hiyo ndiyo kazi ya mafuta, na ndio maana Yesu Kristo akajaa mafuta ya Roho Mtakatifu, na tunaona matokeo yake ya huduma yalivyokuwa. Wagonjwa walikuwa wakifunguliwa, watu wakipona, na siku zote alikuwa akitembea akihubiri Injili, na wakati akihubiri Injili, jioni anapanda tena mlimani, anaenda kuongeza mafuta, anaomba, anaomba, kesho asubuhi anaendelea na kazi tena. Kwa hiyo hii inatufundisha ya kwamba kumbe Roho Mtakatifu kila siku tunatakiwa kujaa, wakati wote tunatakiwa kujaa, ili kusudi tutangaze Injili ya Bwana, tuwafungue waliofungwa, tuwatangazie mateka uhuru wao. Tunaita kwamba kipo kitu nimeweka ndani yako, nataka utumike juu ya hicho kitu, alafu utaona mambo nitakayoyafanya. Kwa hiyo nikamwambia sawa, na nikaona matokeo makubwa. Lakini pia Roho Mtakatifu huyu tunapokuwa naye lazima tuwe tunamtii na kufuata maelekezo yake. Zipo kanuni au yapo mambo ambayo anaweza kukuelekeza kuyatii na kuyafanya, na ukiyafanya hayo utaona matokeo makubwa. Yapo matokeo makubwa tunapomsikiliza Mungu. Leo hii kanisa tungekuwa tunamsikiliza Mungu, hata hili jengo jamani lingekuwa limeshaisha. Mtu mmoja tu akisikia sauti ya Mungu anaambiwa kachukue zile akiba zako milioni 10, kalete bati kule tuje tumalizie. Unashangaa jengo limeisha. Ila kwa sababu watu siku hizi hatusikii sauti ya Mungu. Na kusikia sauti ya Mungu sio kwamba mazingaombwe hadi Mungu ashuke, wewe kanunue. Hata hivi ninavyoongea hii ni sauti ya Mungu anasema na wewe ndani yako. Ujue kwamba ni Mungu anaongea na wewe. Kwa hiyo shida ni kwamba tumekuwa hatutaki kusikia. Tunataka tumuone Mungu mwenyewe ashuke Bwana aseme haya, wewe mama Tana, nataka ile milioni 10 ukailete tumalizie bati, basi ndio uende. Anamtumia mtumishi wake na Roho Mtakatifu ndani yake. Akiona kiburi usikii, anasema basi ngoja nimtumie mtu mwingine. Atasema namtumia, akiona usikii basi anakuacha ngo, unabaki tu mtupu. Wenzako wanaendelea kustawili kiroho, Wewe umebakia kwa sababu umekaidi. Unakufa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo ili upande viwango vya kiroho lazima utii na usikilize sauti yake. Mimi naelewa nini matokeo na kipi kilichofanyika. Huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna majira na kuna wakati Mungu akitaka kukuinua, Roho Mtakatifu anazo njia za kusema na wewe. Unapotii utashangaa milango inafunguka na unapanda viwango, unafika mahali watu wanashangaa, wanasema hayu ya mama tana ndio yuya, ndio yuya, ndio yuya. Utabaki hivyo kwa sababu kutokutii. Haleluya. Yaani unajishangaa, huyu Mungu jamani wa ajabu. Yaani jamani, ndio maana akasema utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtafanya mtazidishiwa. Tatizo watu hatuna imani na Mungu, hatutaki kumwamini Mungu. Tukimwamini Mungu sawa sawa, anayo mambo makubwa ya kufanya kuliko hata hizi mali tulizonazo, kuliko majumba, kuliko chochote. Maana ufalme wa Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nawaambia, na hii ni sauti ya Mungu ya kinabii. Mungu anasema na wewe. Wewe usinitazame mimi kama Joshua, maana mimi mwenyewe hapa sijioni kama Joshua. Ujue ni Mungu anaongea na maisha ya mtu mmoja. Kanisa tukibadilika, uamsho mkubwa unatokea ndani ya kanisa. Tutaona vipawa vinainuka, tukiwaona wana maombi wamekaa kwenye nafasi zao, wanaomba kwa ajili ya kanisa. Waimbaji wamekaa kwenye nafasi zao, wamesimama. Tukiwaona wahubiri nao wanaenda mitaani wanatangaza injili, ujue kwamba uamsho umeanza kutokea ndani ya kanisa, na tutaona mabadiliko, watu watainuliwa. Uamsho wa Roho Mtakatifu unapotokea, hata baraka nazo zinaongezeka ndani ya kanisa. Kwa uweza, kwa nguvu, kwa mafuta yatakukubalisha, utaonekana mbele za watu. Akikupaka namna hii, unapendeza, unavutia. Hata kama mume wako amesema hapana, sikutaki, utashangaa anasema mke wangu, mbona umebadilika, unapaka bibikea nini? Kumbe ni mafuta ya Roho Mtakatifu yanafanya kazi ndani yako. Hata kama umechelewa kuolewa, nakwambia wewe jipake haya mafuta ya Roho Mtakatifu, Mungu atamvuta mwanaume. Hata kama yupo Kenya, Nairobi, huko Sumbawanga, atakuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wanaoteka ufalme wa Mungu ni wale wenye nguvu, power. Ukiwa una power ni maskini, ni yatima. Na ndio maana akasema sitawacha yatima. Tunaona kina Petro walivyojaa nguvu, yakafika kwenye mlango ule wa hekalu, yanatembea namna hii, yamemkuta ile kiwete. Kwanza kwa dharau yakasema, we tutazame sisi, tutazame sisi. Kwa nini alisema tutazame sisi? Kwa sababu siku zote yalivyokuwa yanaenda pale yalikuwa hayana chochote. Kwa hiyo sasa siku ile ameenda, yanajua yanao uwezo, yakasema tutazame sisi. Sasa yule ni ajui kuona vya ndani. Haleluya, akimaanisha kwamba tutazame sisi leo hii tumekuja na mwanaume wa wanaume ndani yetu, hatujaja peke yetu. Na kwa jina la Yesu, simama uende. Uwezo ulionao ndani yako ndio unaoweza kuachilia matokeo. Watu wakabaki wanashangaa, wanajiuliza ni kwa namna gani hiyo, ni kwa damu gani hiyo? Kumbe ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akatenda matendo ya ajabu sana. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuokoa watu, ndiye anayehubiri. Kwa hiyo sisi ni vyombo tu, tunapotumika, tunapokuwa naye ndani yetu, yeye ndiye anayefanya kazi ndani yetu. Na kwa wakati ule nikasema hapa, mimi nitasimama kwa sababu najua sio mimi ninayesimama, ila ni Roho ndani yangu. Wagonjwa nitawaombea kwa sababu anayeponya sio mimi, ila ni Roho, kwa sababu anayetenda ni Roho. Haleluya. Tunapojaa Roho Mtakatifu, Mungu anatuamini, na akituamini anatuthibitisha, na akituthibitisha anawaleta watu, anawaleta watu. Utashangaa watu wenye mahitaji wanakufuata wewe, wafanyie huduma, kwa sababu wakati wanakuja walikuwa wakuoni wewe, walijua yuko Mungu ndani yako. Utashangaa unatenda vitu hadi watu wanashangaa, huyu ndio yule yule. Oh, kumbe ni Roho ameingia ndani yako, anafanya mabadiliko, anatengeneza jambo jipya, anaumba vitu vipya, huduma yako itastawi. Haleluya. Tutakuwa majibu juu ya watu wengine kwa sababu ipo nguvu ndani yetu. Kwa hiyo tukaendelea kuomba kwenye ule mkutano, Akaja mganga mwingine akaokoka. Mdada mmoja, yani ni mdada mzuri, alafu ni mganga, yani cha kushangaa. Akaja akaokoka. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia hapa unaweza ukawa ni mtego katika roho, kuwa makini. Nikasema okay, sawa. Maana ni mdada hajaolewa, alafu ni mzuri, alafu mganga. Nikasema hapo vitu vingine hivi ni mitego, unasikia alamu ya Roho Mtakatifu ndani yako inalia. Umeona? Tukamwombea pale, tukaomba kwa kumaanisha kabisa, kwa nguvu ya Mungu, kwa kumaanisha tukamwombea, akaondoka. Baadaye tukashangaa ameondoka kabla mkutano haujaisha. Sija ameenda wapi hadi tukaondoka. Baadaye niko ndani nashangaa ananipigia. Ah, mchungaji. Nikasema yeye sawa. Vipi? Safi, mbona sikuoni WhatsApp? Nikasema hili pepo tena. WhatsApp tena tuonane. Nikajua unataka huduma ya maombi. Kwa hiyo lazima tufikie viwango ambavyo Mungu atuthibitishe, tuaminiwe na Mungu, ili kusudi Mungu atatuletea watu tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima tuwe tusimame vizuri, atuthibitishe ili Mungu atupandishe viwango na level zingine. Na tunapojaa hii nguvu au mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anaachilia vipimo. Huwezi kupanda viwango vingine pasipo kupitia vipimo vya Roho Mtakatifu, ili ajue kabisa huyu nikimweka viwango vya kuwa rais kweli kule ataweza kustahimili vizuri, ili akupeleke ngazi zingine, viwango vingine, atakuletea majaribu tena mazuri. Majaribu. Alafu sasa hapo ndo Mungu anakupima aone kweli huyu kijana wangu yuko sawa sawa, yuko vizuri, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukishinda hapo utashangaa unainuka unaenda stage nyingine. Tayari Roho Mtakatifu anakuamini sasa, anajivunia mbele ya shetani. Shetani, umeona nimempa kile kitu amekinalia, kwa hiyo umefeli. Kwa hiyo hizo ndizo kanuni za kiroho. Kishinda pale Mungu anakupandisha level nyingine, alafu tena anaachilia kingine, ana tena unapita. Ukipita basi unajikuta unaenda, unaenda, unapaa kidogo. Kwa hiyo tunapojaa Roho Mtakatifu tunakuwa tunapitia vipimo na majaribu ili kusudi Mungu atuthibitishe na achilie uhakika, ili hata ukiitwa kwenda mahali fulani Mungu ajue ninamtuma mtumishi wangu na anaenda kuniwakilisha. Na ndio maana akasema mjae nguvu ya Roho Mtakatifu, akasema nani mtakuwa mashahidi wangu. Mashahidi ni mtu ambaye ni wakili anayemwakilisha Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sababu ni wakili anayemwakilisha Yesu Kristo, tabia zake, muonekano wake, matendo yake yanaenda na Yesu Kristo, yanafanana na Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapojaa sisi ndio ni wawakilishi, tunamwakilisha Yesu hapa duniani, na ndio maana akatuachia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi niliyesimama hapa sio Joshua, ila ninamwakilisha Yesu aliye ndani yangu, kwa sababu ameniamini na amenithibitisha. Ndio maana akanipa uhakika wa kuliwakilisha jina lake. Kwa hiyo Mungu akishaachilia uwezo wake anaanza kukuthibitisha, unapitishwa, anakupima aone kweli huyu. Sasa tuwe tunatii na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Uwezo mkubwa sana. Kiwango ambacho utamjua Roho Mtakatifu ndicho kiwango atakachojifunua kwenye maisha yako. Kwa hiyo inapaswa kumjua na kutamani kujaa uwezo huu ili kusudi tuone matokeo ya ajabu kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye huduma zetu, kwenye mambo yetu. Wakati wenzako wamepeleka biashara zao, wanatumia ilizi, wanatumia uganga ili kusudi wauze, wewe nenda na Roho Mtakatifu, nenda na mafuta ya Bwana, utashangaa anafungua milango, utamiliki, utatawala, kwa sababu yeye ni uweza. Haleluya. Anaweza kusababisha mambo na kuachilia vitu. Kwa hiyo kuna mambo mengine tukisumbuka nayo sana, kuna vitu hatuwezi kupokea, lakini tukijua kanuni za kimungu, tukatembea kwenye kanuni, tutaona Bwana anafanya vitu vya kushangaza na vya kutisha. Na ndio maana akasema kwenye Isaya 60:11, akasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, alafu na mataifa watakuletea utajiri. Fedha na dhahabu na mali ni zake Bwana, na tayari alishaziachilia, zipo hapa duniani, wala hatuzidai kutoka mbinguni, kwa sababu tayari alishaziachilia. Kwa hiyo ni sisi kutembea kwenye kanuni, alafu tutaona njia zinafunguka. Bwana anaachilia mali, anaachilia utajiri, anaachilia baraka, tutamiliki katika roho tukitembea na kanuni. Mungu anataka ukae hapo, ili ukikaa Nafasi yako. Huu ni mwaka wa kubarikiwa, huu ni mwaka wa kuinuliwa kwako, huu ni mwaka wa kutembea viwango vingine vya tofauti, lakini lazima tukae kwenye kanuni za Roho Mtakatifu, tutembee katika Bwana ili kusudi tuone matokeo ya ajabu katika maisha yetu. Kuna viwango vitatu, naishia hapo alafu tuende kwenye maombi. Kuna viwango vitatu vya nguvu za Roho Mtakatifu. Vipo viwango vitatu vya nguvu za Roho Mtakatifu. Kiwango cha kwanza cha nguvu za Roho Mtakatifu ni kubatizwa. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu au ujazo. Hichi ni kiwango cha kwanza kabisa. Kwa mara ya kwanza unapompokea Roho Mtakatifu unabatizwa. Haleluya. Lakini kiwango cha pili ni kufurika Roho au kujaa, kuwa na kujaa katika Roho Mtakatifu, yani maisha endelevu ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Hichi ni kiwango cha pili. Kiwango cha kwanza ni kubatizwa Roho Mtakatifu au kujazwa kwa mara ya kwanza. Lakini kiwango cha pili ni kufurika, kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hichi kiwango cha kujaa au cha kufurika ndicho kinachoweza kuachilia matokeo ndani ya maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako atakusaidia, atakuongoza, atakutumia, atakupigania na atakuwa juu yako, atakuonekania, atakulinda, atakutetea, atakusaidia katika huduma, katika utumishi. Kiwango cha pili. Lakini kiwango cha tatu ni kiwango cha kutiwa au cha kujaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hichi kiwango kinataka kwanza ubatizo, ujae nguvu. Ukishajaa nguvu, alafu uendelee kufurika, uwe na maisha endelevu ya Roho Mtakatifu, mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Akikupima ushinde vipimo vya Roho, alafu ukitoka hapo unajaa mafuta. Jioni ya leo yako mafuta kwa ajili yako, uko uwezo wa Bwana kwa ajili yako. Hata ninavyozungumza sasa hivi ninaona moto wa Roho, ninaona nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu mafuta yake yapo kufufua, kuinua vipawa, kuachilia uamsho. Oh, rabosha kata ikamandeli ya makoro. Yesu yuko sawa, yuko sahihi sawa. Jiandae, jiandae kufurika kiwango kikubwa, kujaa Roho Mtakatifu na kutiwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwenye Luka 4:18 akisema, lakini Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa, kuwafungua waliofungwa. Roho Mtakatifu yupo saa hii